Jukumu letu ni kupanda miti na kutunza miti na kuhifadhi. Hivyo niwaombe wadau wote tulioko hapa. Leo tunafanya uzinduzi hapa. Kwa hivyo ni vema miti hii tunayoipanda leo hapa iwe kichocheo kwenye kupanda miti maeneo mengine. Tumefanya upandaji wa miti ndani ya mkoa wetu zaidi ya miti milioni 6 kwenye maeneo mbalimbali ya mkoa wetu wa Mbeya. Lakini naamini kwamba kwa hii programu ya NMB kuungana na serikali, maanake tunatakiwa kweli tuwashukuru sana wenzetu wa NMB. Sijaona benki yoyote ambayo imeshiriki na serikali kwenye upandaji wa miti toka nimekuwepo hapa Mbeya. Hii ni benki ya kwanza. Asanteni sana. Lakini pia tunafahamu kuna mabadiliko ya tabia nchi. Mimi naamini haya ni mabadiliko ya tabia za watu ambao hawatakii mema taifa letu. Wanaharibu mazingira, wanafyeka miti ovyo. Lakini tunatumia neno mabadiliko ya tabia nchi. Hebu tulitumie hilo neno, lakini ni mabadiliko ya tabia za kwetu sisi wanadamu, ambao ni kwamba tunafyeka miti ovyo, tunakata miti, tunaenda kwenye vyanzo vya maji, tunaharibu mazingira, na ndio maana leo hii tunakutana na ukame maeneo mbalimbali ya nchi yetu na mkoa wetu wa Mbeya na maeneo mbalimbali. Ukienda huko milimani kuna watu wamevamia kwenye vyanzo vya maji. Kama serikali lazima tuhakikishe kwamba hawa watu wanashushwa huko. Kwa hiyo niendelee kutoa rai kwa wakurugenzi wa halmashauri, mameneja wa TFS wa kanda yetu hii, lakini waheshimiwa wakuu wa wilaya, kuhakikisha kwamba watu wote waliovamia kwenye vyanzo vya maji wateremshwe. Lazima tuhakikishe kwamba tunatunza mazingira na tusiogope kufanya operation za kuwaondoa hawa watu, kwa sababu siku maji yakikosekana na vyanzo vya maji vikiharibika, wananchi hao hao wataenda kupiga hodi kwenye ofisi za mkuu wa mkoa, watalalamika kwa Mheshimiwa Rais kusema kwamba hakuna maji kwenye maeneo yetu. Kwa tukiendelea kwamba eti tusiende kuwashusha huko kwenye milima kwa sababu kwamba tutakuwa tumevunja sheria, hakuna kuvunja sheria kwenye mazingira kwa sababu wamevamia kwenye vyanzo vya maji. Leo tunapanda miti hapa ni mfano tu, lakini tumepanda miti maeneo mbalimbali.
Katika kuwezesha upandaji miti, TFS Kanda ya Nyanda za Juu Kusini imeanzisha bustani za miti 6. Hizi bustani ziko katika mikoa mitano. Kila mkoa kuna bustani moja, lakini isipokuwa mkoa wa Njombe ziko bustani mbili katika wilaya ya Ludewa na wilaya ya Njombe. Kwa mkoa wetu wa Mbeya, bustani hiyo inapatikana katika jiji letu la Mbeya. Ndugu mgeni rasmi, bustani hizo zina uwezo wa kuzalisha miche. Kwa mfano, kwa mwaka huu wa fedha unaoendelea tumezalisha miche ipatayo milioni 2,600,000, ambayo miche hiyo tumeigawa kwa wadau mbalimbali na imeweza kupandwa katika maeneo mbalimbali kama vile mashamba, kwenye maeneo ya watu binafsi, kwenye hifadhi za serikali, mfano kuna mashamba yetu ya miti Kawetire, Kiwira, pia maeneo ya taasisi mbalimbali kama mashule na taasisi nyingine, na pia kwenye maeneo ya vyanzo vya maji na pembezoni mwa barabara. Ndugu mgeni rasmi, kwenye swala hili la upandaji miti pia napenda kukupongeza kwa sababu ulikuwa uko mstari wa mbele katika kuhakikisha kila event ya upandaji miti tulikuwa pamoja, hususan katika upandaji miti kwenye vyanzo vyetu vya maji, na kupongeza kwa hilo ndugu mgeni rasmi. Pia kama TFS Kanda ya Nyanda za Juu Kusini ina mikakati ambayo kwa mwaka ujao wa fedha imeiweka. Kwanza, inataraji kuongeza uzalishaji wa miche kutoka milioni 2,600,000 sasa tunazalisha miche milioni 5 na zaidi, na hii inawezekana kutokana na sasa tutatumia wadau wetu mbalimbali, kwa mfano taasisi kama JKT na magereza. Tutawawezesha hawa wadau waweze kuzalisha miche mingi zaidi ya miti ili kuweza kufanikisha zoezi la upandaji miti. Pia katika kutekeleza vipaumbele vya serikali kama maelekezo na maagizo, kwenye miche ambayo tutazalisha tutatoa kipaumbele kwenye aina ya miti rafiki ya vyanzo vya maji. Kwa hiyo kiasi kikubwa cha miche ambacho kitazalishwa kupitia maeneo haya niliyoyataja na wadau wengine ambao tutawawezesha, tutazingatia hilo. Miche mingi, miti rafiki ya vyanzo vya maji itazalishwa pale.